Hali ni nzuri kwasababu matukio ya ulawiti yamepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia kupata taarifa, kwa sababu tunapokutana na watu hivi tunaacha namba za simu kwa wachungaji. Tukio lolote likitokea kwenye mtaa wowote tunapata taarifa. Lakini pia imeonekana kwamba elimu hii ni muhimu kwa sababu tumekuwa na mialiko mingi ya kwenda kukutana na waamini kwa ajili ya kutoa hii elimu ya kuwapa ufahamu namna ya kupambana na wahalifu na uhalifu. Kwa mfano ukiangalia watu wa PCCB pia wanatoa elimu sana. Ukiangalia watu wa forodha nao wanatoa elimu, na TANROADS namna ya matumizi pia salama ya barabara huwa wanatoa elimu. Kwa hiyo hili ni jambo la pamoja, na wachungaji wenyewe elimu yao ndio kama unavyoona, mahubiri pia ni elimu tosha kwa waamini kuhakikisha kwamba wanaacha dhambi ambazo sisi tunasema ni uhalifu, ili nchi yetu iweze kuwa salama, hususan mkoa wa Songwe. Nilivyosema matukio haya yamepungua kwa sababu unaweza ukakaa kwenye dawati la jinsia pale wiki nzima usione mtu amekuja kuripoti, na unaweza ukakaa mwezi mzima ukapata tukio moja la mtu ameripoti. Kwa hiyo watu wameshajitambua, wameelewa ukifanyiwa kitu gani ni ukatili. Kwa hiyo wanatoa taarifa ambazo zinapelekea tunachukua hatua na matukio yanaendelea kupotea. Lakini ni swala sasa la hawa watu tunaowapa elimu watambue na wachukue hatua, kwa sababu kuna mtu unaweza kukuta anapigwa, anaona kama kupigwa ni jambo la kawaida, lakini hapana. Au ule ukatili unaweza kumwadhibu mtoto si kosa, lakini isiwe ni adhabu ile ya kumpelekea mtoto mpaka anapata madhara makubwa. Kama tunavyosema kwamba polisi tuna dawati la jinsia. Lile dawati sio watu wanafikiria kwamba ni kwa ajili ya wanawake au ni kwa ajili ya wanawake na watoto. Hapana, hata wanaume. Kama mwanaume kuna unyanyasaji wowote unapata, unakuja unaripoti, sisi tunachukua hatua. Kama ni swala la ustawi wa jamii, tunapeleka ustawi wa jamii. Kama ni swala la jinai, tunachukua hatua za kijinai. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wanafanyiwa ukatili kutoa taarifa polisi. Kwamba kasi imeongezeka, mimi sitakubaliana nayo kwa sababu ulikuwa ukisikiliza redio Tunduma pale karibia kila siku ulikuwa unasikia mtoto amepotea. Lakini kwa sasa hivi ni mara chache sana utasikia wakitoa matangazo ya watoto kupotea. Kwa hiyo nafikiri elimu imewaingia watu kwamba mzazi ni lazima ajue mtoto wake kwa muda huu yuko wapi na anafanya nini. Na wasiwatume watoto zile time ambazo ni mbaya, kwa mfano usiku. Ni lazima wahakikishe kwamba hata muda wale watoto wanaotoka ni muda ambao watu wengi wapo na wanawaona. Kwa hiyo hilo swala pia la watoto kupotea limepungua kwa kiwango kikubwa.
Jina yangu naitwa Askofu David Kayuni. Sisi kwa nafasi yetu tumejitahidi sana kuhubiri na pia kufundisha kuhusu pia masuala ya ukatili, tukiombea wakati mwingine hata wanawake kama wanapigwa na waume zao wasinyamaze kimya, waweze kutoa taarifa ili tuweze kuwashughulikia ambao wanavunja sheria au wanafanya ukatili juu ya familia.